Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka One TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao. Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka One TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka One TV. Saidia Baraka One TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka One TV, saidia Wazalendo. Na muko unasikiliza matangazo yetu ya Amka na Baraka One TV, ikiwa ni tarehe 5 za mwezi wa pili 2026, ni saa 11:30 kuelekea saa 12 saa za Afrika Kati, huku ikiwa ni saa 12 kuelekea saa 1 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka One TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Uvira na Fizi, mapigano yaripotiwa upya milima ya Minembwe Point Zero, M23 wakiona cha moto, huku Sange Kabunambo pia wakiendelea kula kichapo kutoka kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Wazalendo. Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inajiimarisha na muda si mrefu jeshi letu litakuwa imara na lenye nguvu zaidi. Amezungumza hayo msemaji wa serikali Patrick Muyaya. Washington, Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ataka jamii ya kimataifa kufanya kweli na siyo maneno mengi. Na mkumbuka pia kuweza kuichangia Baraka One TV kwa ajili ya kuweza kununua drone, na pia usikose kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na matukio mengine ya yote ambayo yanazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanzane na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya tarafani Fizi ambako mapigano yaripotiwa upya milima ya Minembwe leo hii asubuhi, Point Zero M23 wakiona cha moto, huku maeneo ya Sange pia Kabunambo magaidi wa M23 wakikumbana na wazalendo na kichapo kikizidi kuwa kizito kwao. Tuanze na huku maeneo ya Point Zero na Minembwe ambako magaidi wa M23 asubuhi mapema ya hiyo jana tarehe 4 za mwezi wa pili mwaka huu 2026 walijaribu kuzivamia ngome za wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kuweza kupata vijana wa M23 waliotoka Rwanda wakidhania kwamba ujio wao utawasaidia kuweza kuchukua Point Zero na pia kuwatoa wazalendo na FARDC ambao wanazingira maeneo yote ya Minembwe. Mapigano hayo yalichukua masaa kadhaa huku magaidi wa M23 Twirwaneho pamoja na Red Tabara wakiambulia kichapo kitakatifu. Tukija tarafani Uvira ndani ya pleni ya Ruzizi maeneo ya Sange Kabunambo ambako magaidi wa M23 vile vile walijaribu kuwazunguka wazalendo na FARDC, na kilichofuata ni kipigo kitakatifu kutoka kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hadi sasa hivi upande wote wa ng'ambo za juu ya Kabunambo wanaodhibiti na maeneo ya pleni ya Ruzizi juu ni wazalendo wakishirikiana na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wazalendo wanataka raia kuweza kutulia na kuendelea kuwaunga mkono ili kupambana na M23. Endapo M23 itashindwa kuondoka Sange, basi watalazimika kuwaondoa kwa mtutu wa moto, na hole kwa wale wote ambao wanashirikiana na magaidi hao wa M23.
Kama mko mnasikia adui na jirenforcer, oh alishuka hapa hapa Musangi, shetu kwa Musangi. Ayue kama ateko na jirenforcer, ayue kama na shetu kwa Musangi huko. Pour kenda apige Uvira wala avuke ashuke Runingu, tutampigia katikati. Mumwache tu ajirenforcer. Tuko tunaona na moto blindé nyesha ingia hapa, tuko tunaiona.
Na maarmes yote nyebi wanakia na tuko tunaidentifier tena tunatuma na wenzetu bako munjia pale. Mesie tuko mu Musangi, tulibambi tuko mu Musangi. Hakuna kenye tutaogopa na hakuna mwenye tutaogopa. Nikwambia tu Mungu, hii vita ni wakati ya mwisho ya hii vita kuishi. Atuendelee kutupatia tule nguvu, tubaki wazima na tuone tule victoire ya nchi. Hapana tuwatusha kufa mais victoire inakia kuonekana. Vraiment tuko tunaambia Mungu kwa gisi tusha kujitosha kufia nchi, atuache bazima na hii victoire tucélébrer na bandugu yangu wa Kongomani. Adui anajirenforcer. Unaona yenye lituma vita leo, kama adui anaanza kosa nguvu, anaanza imposer bafanye hata accord. Minembwe ilikuwa napatia M23 effort ya nguvu sana, na walikuwa wanajitapa watakamata Kalemie. Ni Minembwe ile nani village ya Minembwe ile munaona pale, ilikuwa ni village moja yenyewe ilikuwa napatia M23 nguvu, Twirwaneho nguvu na Red Tabara nguvu juu ya kuangalia bata biko na mili moya ya kukamata Fizi, balikuwa na mili moya ya kukamata Kalemie, balikuwa na mili moya ya kukamata Lubumbashi. Na ndio maana pale walikuwa wanatuambia seme bana déborder, bana tena kukamata Kalemie. Ilikuwa ni kweli paske muzo mu Rwanda mulikuwa mnatoka hélicoptère ilikuwa naleta basoda ba Kinyarwanda na ba M23 wanakia wanashukia mu aérodrome ya Minembwe. Chaque busiku ile nani ile hélicoptère ilikuwa ndashusha vitu pale. Maarmement yenyewe tuyaonaka ilikuwa inaletewa inashushiwa pale. Sasa gouvernement na idée yenye ya bakongomani bote balikala wanajifunza, wanasema bandugu yangu, huku tunaweza kupiga adui hapa Bukavu, adui iko Minembwe. Kule Minembwe ni central, ni sawasawa na adui munene mwenye ko pale. Pour que turéussir huyo adui bien, force ya nguvu ibaki hapa mu plaine, mu haut plateau, na ingine pande iende ipige mu zone ya Fizi, Minembwe. Ndio maana mnasikia kama Minembwe iko attaqué, ni maana biko obligé mu 2 jours ikamatiwe. Manake musikie na meeting inapangiwa na kila kitu na ba ministre, ba chef banaenda kufanya inauguration muli na kila kitu kinakuwa mu normalité ya gouvernement. Kukisha tunashuka Mikenge isha kamatiwa, kuna kwetu tunapomona hapa Bibokoboko hapa tunashuka tunabasere Muramvya tunapiga, ndio tunakaa shuka nabo Chikaziba, vingine wanashuka hapa Mulenge na tunapiga adui, tunashuka tunakutana na Kamanyola, tunapiga na tunaendelea ti Bukavu. Déjà mu plateau tusha kusafisha ule Red Tabara tuigwa neo M23 bote tunashusha, banakia kujikuta déjà banakuwa ni fasi hii kimoya. Hapana uko unapiga adui hapa Kamanyola, mais adui iko déjà mu plateau. Unapiga nini? Nini tulikuwa tunapiga? Ndio pale munaona kama vita, munaona huku sia tusere, tuko hapa Sange, mais tusere. Tusha kujikuta tunekala hapa Sange. Mais adui neko mu Musange. Tuliona vome tupige kwanza mu plateau, mais hapa nje ya Sange iko bien fermé. Ata akiwe na moto blindé, atapigwa na drone. Atapigwa na drone, na sisi tuko na machars de combat isha kuingia. Atapigwa na drone. Ile char de combat yake itachomewa na drone. Ndio maana tuogopi. Hapa tuko na nguvu yenye tusha kujaminia, haina nguvu ile yenye ya bachiviri yenye colonel mzima mwanani général mzima mwenye ko na ordonner vita, mwenye ko nashinda kulomba drone, iko shinda kulomba maarmes lourdes ike kupigana vita. Général mzima mwenye unajiita sema niko général na kia pigana vita. Haina ile vita. Ni vile inakuwa ni vita ingine. Ndio maana mimi nilipenda wale wasoda walikuwa na jina Ibu. Ni mtu alikuwa anapigana busiku na mchana. Ni mtu alali, ni Ibu. Ibu saa yake ni busiku ndo natembeaka. Bien busiku, utampata busiku. Na yeye busiku hapa soda betuko nabo. Ah ah. Mwache ile msambula yenu aseme niko M23 na kia piga. Mulicheka armée yetu ni baskuti, mais leo sasa ndio wanakuwa bien formé. Na kwa uwezo wa Mungu hii Bukavu mkikatala kutoka kwa accord tutawapiga na tutaikamata. Goma tutawapiga na tutaikamata.
Ujumbe mwingine wa wazalendo ni kwa kina Muyuvya pamoja na washirika mbalimbali wakiwemo kina Stanislas Riguduka Baleke na wengine, jamii ya Kifuliru, Wabembe, Wavira, Wanyindu, wote ambao ni mkongomani halisi aliojiunga na M23 kwa lengo na tamaa ya madaraka. Muda unaokuja sio muda wa mzaa, badala yake ni muda wa kazi.
Na wazalendo wako tayari kwa ajili ya kazi hiyo, wapo tayari kufa na wamejitolea kufa kwa ajili ya kuweza kutetea ardhi ya Lumumba.
Mwe mko naona batu yuko wanapanda kumedia mwivwa mwivwa yuko napanda kumedia iko nakwambia seme tutakamata Uvira, ndio sisi tulisemaga tutakamata, tutakamata Uvira. Ulikamata mon frère, au kuikamata kulisasi ile kwanza ujue M23 hapa Uvira ikukamataka kurisasi na Kamanyola na hapa na Kamanyola ikukamatoka kurisasi na Bukavu ikukamatoka kurisasi ile kwanza ndio batu biko nafungula akili banikamata sasa vile ni nini. Bukavu ilikamatwa pasipo risasi. Twende tukamate hapa Kamanyola. Kamanyola likamatoka pasipo risasi, pasipo vita, balingia Kamanyola. Luvungi nako balikuya Luvungi kukamata pasipo risasi. Balishuka Sange pasipo risasi na Uvira balikamataka pasipo risasi. Ile yote ilikuwa ni nini? Trahison ya pays yetu yenyewe ilikuwa isha kuingiziwa na ba infiltrés, ba général benye bako wanapokea comme généraux, mais anapana nchi juu ya makuta. Mtu ko général onde ozetu ndolo juu ya makuta. Mon frère, batoto na bachia nani? Nataka kama utatoka kule au utakuwa hata kukuye ba président na ba président hata kwaka na siri na wewe général mwenye ushawe kufungwa juu mambo ya trahison. Atakuwa na boga na wewe na hata kuzogezeaka karibu yake général wote ule mwenye anayua usha kufungiwa ndolo papa. Auta hata président gani aingia kukutanisha ku pouvoir huko général. Hata kwaka na wewe sire kukutuma mvita jo tangaliaka mu archive ya nani ya ba général besa kwa kupigana vita, anaangalia huyu général aliwezaka kupana vita fulani, alipanaga mwingine fulani Bukavu, aliweza CD mu armée ya nani ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, huyu au huyu Amerika anaweza enda kunurusha naye, ifo niache nitafute mwingine. Unabakia ilikuwa ni kopi ya wewe kwenda kupata makuta ma maisha yako inakuwa bien, biko na kufinancer makuta ba soda yako, unapata ile profitation comme général, mais wewe général unapana nchi. Ndio kwenye tuko tunashindwa kufunguka akili si ba Kongomani. Memuywe hii vita tunaenda fika kumwisho ya vita, adui aanze kupanda kichwa ainule au plateau vile tusha kumuresiri, hakuna kwenye iko na asere tena. Depo tuko tunaanza kupiga, depo mko mnasikia vita mo plateau, amesikia kwenye adui ana avance amemta banaanza kumupiga kumjengua kwenye alikuwa na sie benye tuko hapa Sange, tuko tunaona renforcement inaingia, tuko tunapiga mikono mwingie karibu, renforcement kwa inaingia kila siku, renforcement kwa inaingia na tuko tunaiona, tuko hapa sie bazalendo, tuko hapa. Tulibambiaka tena tunaingia Uvira na tukaingia. Nilikala Buvira kitu cha une semaine 2 semaines, niko Muvira na mko muli na mkunikamata na mkunioni niko nani na ndevu, tuko humu na mahali na tuko bien caché, tuko humu Musangi na tutabapiga tena, itakuwa ni saa moya munapigwa, tunabakata liaison bongo mlienda, tunabapigia kumgongo, hakutakuwa renfort kutoka Kamanyola ikie kwa renforcer, na ndio mnajuta kenye kile watuma mwende mwatake mfungule njia Uvira. Ndio tuko tunabachunga kwa hamu na hii vita tuko makini nayo, haina ile vita ya zamani mlikuwa mnasikia. Ndio maana ndugu yangu wa Kongomani, tufungule akili, tufungule akili. Sasa ni wakati ya sie kusimama, ni wakati ya kudénoncer nani adui, ni wakati ya kuangalia adui ni nani, ni wakati ya kumpiga adui arudie kwenye anatoka, ni wakati ya kumuonesha Kagame kama mkongomani yeko tena kichuchu. Mkongomani anakuwa male kushinda Rwanda wako mwenye kwa linganisha na mkongomani mwenye iko napata diplôme inambeba hata mapei yote ni yako Rwanda hizi haina ile opportunité. Besi bakongomani tunabakia mu distraction. Bandugu yangu bajene, mketu mkuye mjiunge, tupige adui. Kama utajiunga utusaidie basi, hata contribution yako, ile roho ya uzalendo ionekane kumutu. Ile vita yako, hii vita ni litase yako, ufanya hata ile sense ya contribution ni ya maana kwa mzalendo mwenye tusha kujitosha kupigania nchi. Uko naona mtu olea kusaidia ide wala kusaidia mzalendo, iko nakwambia vo mimi nasaidia M23. Memuyue wewe umusapoti adui, umusapoti adui, me uyue kama adui anekalaka na mwisho.
Debande na acteur debande, mnapigana mnapigana, acteur teko anakia kumaliza filme kumwisho. Ndio maana hii vita haina ile vita mlikuwa mnawaza sema ni vita ya zamani tulikuwa tunapigana. Hii vita inakuwa ni vita tactique, haina ile vita ya M23 kwa tuambia sema mweye mtakimbia mweye na haina ile vita ya zamani. Ndio maana tunawaambia mko mnasikia adui anajirenforcer mu plaine, anakuya, tuko tunamwona na si
Kwa upande wa jiji la Uvira, vijana waendesha bodaboda na wafanyabiashara wa kawaida wametoa shukrani za dhati kwa serikali ya jimbo inaongozwa bwana naye gavana wa jimbo Bwana Jean-Jacques Purusi Sadiki, wakidai kwamba hali kwa sasa ya Uvira inaendelea kuimarika vizuri na ni tofauti na ilivyokuwa chini ya mikono mwa magaidi wa M23. Biashara zinakwenda, watu hawana hofu, wanatembea masaa 24 na hawana tena shaka ya ulinzi kutoka kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakigusia pia kuhusiana na uwepo wa wakimbizi wa Kinyarwanda ambao walibaki ndani ya jiji la Uvira baada ya baadhi yao kuweza kulaghaiwa na magaidi wa M23, ni kwamba wanaishi vizuri na tunashirikiana nao vizuri katika kila nyanja. Mengi na zaidi, ripoti hii kutoka ndani ya jiji la Uvira.
Gouverneur wetu vraiment mimi nampongeza sana, namwambia shukurani baba, manake anastahili kuhimidiwa kabisa. Tuko Uvira hapa déjà, Uvira manake amani iko kabisa, bene balikimbia baanze rudia kabisa, kazi zote shafunguliwa, maduka zote zinafunguliwa, ziko wazi kabisa. Tunasema amani shakuwa, hakuna tena pusi kulia nyau. Vraiment tunasema Uvira hakuna tena cha kukimbia tena, binaisha.
Gouverneur tunamshukuru sana kwanza, pia tunatoa shukrani ya zaidi na zaidi. Ile présence yake yeye kufika hapa Uvira inatuonyesha kama amani iko. Kama amani ingelikuwa iko, ye peke kwanza angelifika hapa. Ile iko habari ya bongo sana, iko habari ya bongo. Hata siku moja ya kutokea mtu kusogelea Mnyamulenge kumugusa au kupigana ama kuzozana nao ya kufikia hata siku.
Na baada ya taarifa hizo kutoka Fizi pamoja na Uvira, tuingie jijini Kinshasa ambako DRC iko najiandaa na muda si mrefu jeshi letu litakuwa lenye nguvu zaidi. Ni matamshi ya Patrick Muyaya alipokuwa mtu tatu mbele ya waandishi wa habari huko jijini Kinshasa kupitia kwenye mitambo ya bwana Peter Tiani ambako waliweza kuandaa kipindi maalum siku mbili zilizopita kati ya msemaji wa serikali bwana Patrick Muyaya akiwa ni mwalikwa rasmi. Kipindi hicho ambacho kilichukua takriban lisali moja na dakika 30. Patrick Muyaya alijaribu kufafanua mambo mengi yanayohusiana na aliyekuwa rais bwana Hippolyte Kanambe kuwa ndiye alikuwa chanzo cha M23. Serikali ya awamu ya Kabila iliyopita ndiyo haikumaliza vita ya M23, badala yake ni wao ndiyo waliozidi kuimarisha M23. Laiti kwamba M23 ingemalizika wakati wa Kabila, kwa wakati huu ingelikuwa ni rahisi sana kimaendeleo pamoja na mahitaji mengine. Katika mazungumzo yake, Bwana Patrick Muyaya aliweza kuonyesha kwamba jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lilikuwa tayari lina mamluki wengi ndani yake na mamluki hao walikuwa wanafanya kazi kwa niaba ya adui. Katika yote, Patrick Muyaya pia ameweza kuwataka Wakongomani kuweza kushirikiana bega kwa bega na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na huku akitoa msisitizo kwamba endapo jeshi letu litaimarika na kuwa vizuri, basi hakuna hata nchi yoyote ile barani Afrika ambayo inaweza kutuletea mzaa. Na kama sasa hivi tunaendelea kusuasua ni kwa sababu hawataki jeshi letu liweze kuimarika, na kwa utawala huu hilo ndiyo lengo letu kubwa la kutaka kuimarisha jeshi la FARDC ili liweze kuwa na nguvu zaidi, na ni mpango wa rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mengi na zaidi, huyu hapa msemaji wa serikali na waziri wa mawasiliano Bwana Patrick Muyaya.
Comment vous pouvez expliquer que lelo président honoraire, sécurité na ye ezala assurée par ba oyo ye aradiaki na armée? Première sortie ya président Kabila, l'heure abuki université Kara, Février 2025. Nakoti na balangage na bino. Février 2025 asali tribune oyo ye azojustifie bitumba ya M23. Soki ye asilisaka M23, nde toza na makambo ta.
Esilaka te.
Et c'est justement awa oyo tozomona lelo elakisi qu'il y avait des complicités par le passé. Et lelo nde tozokende na direction oyo tozokende. Pourquoi ozomona parfois boza na bakokoso na bamapinga? Mais parce que na kati na bino boza na batraître. Parce que bobosanaka te ke na 97 James Kabarebe bazalaka chef MGA.
Azalaki chef d'état major.
Eh, ça veut dire que bango na mayele na bango ya mabe, bayiba baplan, bayiba banini, ils ont détruit beaucoup de choses. Il y avait comme une forme de complaisance. On a vu baculpabilité, bacomplicité oyo ezalaki bafrein na baeffort oyo efale tozala mpo tozala na mapinga makasi. Tobosana te ke président Kabila aza soda. Ye makambo oyo etali mapinga, il fallait kutu arégler yango makasi. Soki ye areglaka yango mpenza, nde bakokoso toza na nde toza nango te. Vous formez une armée, bokei, eloko ya liboso oyo basalaka na basoda, bopesi bango le sens du devoir. Pourquoi il faut nakufa mpo na mboka? Ale bokoti na bacircuit mosusu, prise en charge na bango, badépendant na bango. Mosala oyo biso tozosala lelo, direction oyo tozwi na président Félix Antoine Tshisekedi, soki totelemisi mapinga na biso, bakopusana kutu ata ndambo te. Sikoyo biso nyonso bakongole, bisika tozali, makambo ya guerre esalaka biso pasi. Eza nzoto, boyebi ke neti litoi to partie moko ya nzoto ezobela, nzoto mobimba eza paralysé. Lelo bango intelligence na bango na complicité ya bacongolais, certains d'entre nous, eza ke Congo etikala faible, parce que mokolo Congo ekokóma fort, ndeko Tiani, de manière automatique makambo nyonso ekosila. Et c'est ce Congo là que nous sommes en train de construire.
Na mnaendelea kusikiza matangazo yetu kutoka Baraka One TV ukiwa huko Australia, Canada, USA, Central pamoja na East Africa na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Ejide Kizenga Tembele ya Haya Huseni kutoka Dar es Salaam, King Sele Kizabe Ayeba Mashaka Ayamba Dedone Buto Tobiondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, da Feza da Letitia da Asha da Irene Ankisi Kandeke Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramakei Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajabu kutoka Afrika Kusini, Elish kutoka Nairobi, Emmanuel Mwangombe, Asokolo Ayeba, Asani Ramadhan wakiwa wanasikiliza Baraka One TV. Na baada ya taarifa hizo kutoka huko jijini Kinshasa ambako msemaji wa serikali ameendelea kusisitiza wananchi kuunga serikali mkono, maana mapigano haya ni ya kuimarisha serikali na matumizi yake ndani ya jeshi ili iweze kuwa imara kwa ajili ya kutetea taifa. Tuingie huko jijini Washington nchini Marekani, ambako Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ataka jamii ya kimataifa kuweza kufanya kweli na siyo maneno mengi. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliweza kupokelewa hiyo tarehe 4 ya Februari 2006 kwenye makao makuu ya US International Development Finance Corporation DFC huko jijini Washington DC. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo akiambatana na waziri anayehusika na masuala ya uchumi pia na waziri anayehusika na masuala ya fedha, na hivyo kuweza kubadilishana kwa ajili ya mfumo wa kibiashara na mikakati ya kimaendeleo kati ya taifa hizo mbili, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Marekani. DFC, benki ya kimaendeleo ambayo imeweza kujikita kwenye sekta ya kibinafsi, imeweza kutoa tamko lake na kusema iko tayari kuweza kushirikiana na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuweza kutimiza matakwa ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya uchumi pia na kuendeleza miundombinu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akipata nafasi ya kuzungumza na jamii ya kimataifa, Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Aliweza kuzungumza maneno yafuatayo na nukuu maneno yake: tuache kuzungumza kwa hisia, badala yake tutumie sasa vitendo. Ujumbe huo ni ujumbe ambao ameutuma kutokana na shida ambayo DRC imeweza kukumbana nayo kutoka kwa M23 ambao ni vibaraka wa nchi ya Rwanda. Rwanda imekuwa ikisumbua Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa takriban miaka isiyopungua 30, huku rasilimali za Kongo zikiibiwa, kina mama wakibakwa, watoto wakiuliwa, vijana pamoja na wazee, na huku maelfu ya wananchi wakikimbia makazi yao. Muunganiko huo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umefanya nchi hiyo kuweza kuikua katika nchi tano duniani ambazo zina biashara za kimkakati na za kimaendeleo pamoja na nchi ya Marekani. M23 wamepewa mpaka tarehe 10 za mwezi huu wa pili, wao wamekwisha kuondoka kote mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, licha ya kiburi inayoonyeshwa na Corneille Nangaa pamoja na baadhi ya vibaraka wa M23, huku wakijisifu kwa kuwa na silaha za kisasa na kujinadi kwamba wako tayari kuangusha serikali ya Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kinachosubiriwa ni mchezo wa paka pamoja na panya. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kuimarisha uhusiano wake na nchi ya Marekani na Marekani iko tayari kulinda maslahi yake mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkataba uliosainiwa kati ya DRC na Washington iligharimu takriban bilioni isiyopungua 356 na hivyo kuweza kuwekeza katika sekta mbalimbali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ambayo unasikiliza ni Amka na Baraka One TV. Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka One TV. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Usikose pia kufuatilia Mwangaza TV ambako utaendelea kukutanana na matukio mengi ya yote ambayo yanazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bye bye.
Iko na kazi yake. Kila kitu, kila mtu iko na kazi yake. Kuanzia bazalendo bote ba muplen, kuanzia bazalendo bote. Vraiment hakuna mwene apati nani kado yake yene rais ana nani vyetu vya kazi. Na hatuna upendeleo ya mtu. Lakini mwene ataenda mambo yake ya giza ya kufunga watu ovyo, ya kuiba watu ovyo, tuko tunaoneshana kupiga piga masase ovyo. Na kesho wala kesho yake utakutana tena na watu pale Kibondwe kuhusu hivi hivi tule madesordre ya masase iko naendelea. Kesho wakishafunga kiongozi mmoja pale wanaupandisha ndege. Kesho bisiko ya mihali ngunyehe lola batekerera wetu nanga. Hautakunywa pombe ya kuvuruga watu vichwa. Mtu yuko na mili fulani ashauza vizuri yake akunye supu magharibi, risase poka kule na supu inakuwa nini? Inamwagika. Sasa ule atabakia na amani? Hapana, sio vile. Ifo watu wajisatire biko na amani. Tukitu inaharibisha mwingine, cha kwanza ni masasi na bwizi, ile ndio vitu inaharibisha mwingine. Hebu hapa ba informateur walikuwa bashakuwa mu M23 ni buwerewere wa bayiwe biko ndani. Hebu ni buwerewere tu. M23 napasha kuya hapa, iko na pesa ya kukutafuta wewe chef, iko na pesa ya kukusanya watu, lakini usiende jiangaje makazi ya kuchongeana yenye utaweza. Huyu ndio familia Makanaki alikuwa anashinda huko. Sasa kumbe wale wale walioko naambia mkatikati yao tunaongeaka na hebu kweli na balapia dini ya Mungu mubale ba M23 kuna bene tulikuwa tunaongea na na leo kuko wanatupigiaka. Ndio kitu muyue kama mko mnaenda kumamake yenyewe na leo niko na keki saa hizi niko nawaambia maisha keki salisha saa hizi niko nawaambia maisha toka kule Masage panakuya ti pale kwetuko mbele ya Runingu kule Makasambura kule tuko nabo hapa. Leo na sie tunaona tunachoka biko na tudanganya. Teni zinachanika nazo saizi zetu. Kwa maana sisi tunaanza kasikia haya. Eh? Zibere siri grave. Tunachoka kule biko na tudanganya, oh hivi na hivi.
Tuko nabo hapo.